Hata sikuelewa by the way, mimi nilikuwa job nje.
Aha.
Mimi nikapigwa simu like wife yako amekimbizwa hosi, ni emergency.
Mhm.
Nilikuwa bit far kidogo. Unaona?
Mhm.
So mimi sikuelewa zaidi, baadaye kuja kuuliza daktari like ni poison. Si uniexplain tu ni nini endelea hapa hivyo kati ya wewe na Hamisi.
Kwa sitaka. Si ni mama yako na nishakwambia ni mama yako.
No, Hamisi ni mama yangu.
Mama yako si ndiye aliniambia nifanye hivyo.
Uende na Hamisi. Kwa hivyo ukiambiwa tu kitu unafanya.
Nilikuwa mara moja.
Nini inaendelea? Nini inaendelea? Eh? Tulia hapa. Tulia. Wewe ni nini bana? Si uniambie. Ni nini inaendeleaga?
Hakuna kitu inaendelea.
Si, brother, kwani mtu anaoaga bibi alete mama?
Uliza mama.
Ama ni wewe ni familia yako unaanzisha?
Sawa, enda umfufue.
Sikia huyu venye anaongea huyu.
Unaongea mbaya. Oh, unaongea mbaya na unakuja kujificha nyuma yako.
Hebu kuja hapo hivi uniambie unaongea nini?
Si ni wewe umeleta hizo hizo.
Nini eh? Sasa nilipofika hapo, hata mimi mwenyewe sikuhudhuria hata mazishi mke wangu. Kwa sababu siwezi sema ati mwekeni nikuje. Hapa baada mimi nimefika nikapata kwamba kuna habari zenye haziniingii. So ikabidi nifanye nini? Kuna daktari alikuwa wa familia. Kumhoji akaniambia kwamba alipokuwa akitibiwa pale, kwa alikuwa anaenda pia anamwatendia. Alifanya nini? Aliniambia kwamba mke wangu ni kama au niambie nimemwekea mtu biashara, anapata pesa yake, hakosi lolote.
Mm.
Wakaweza kuja hapa, itakuwa pia tujue zaidi chanzo ni nini.
Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in once again. This is Jay, your director. No, tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia, it is another wonderful and beautiful moment ambapo Mungu ametubariki tukaweza kukutana again hapa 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 kwa studio yetu ambayo mliweza kutubariki nayo manzi. Hatuwezi kataa, hatuwezi pingana wala kubishana. Leo nimeweza kukutana na ndugu yangu hapo mwingine, a Muslim guy ambaye I think this will be the third ama fourth time to host a Muslim couple, eh? Yes, ndugu yangu, ni aje?
Yes. Poa.
Pole sana kwa yaliyokukuta.
Ah, ndugu yangu, masaibu dunia hii kwa balaa.
Unajua sometimes inakaanga wana ama inakuanga funny ku approach someone kama umjui, but after all when they come to realize what has been happening in their life without knowing, hapo ndo unaonanga sometimes sio kila stranger ni mbaya, si ni kweli?
Kweli. Kweli.
Karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru.
Huku kunaitwa True K Offices.
Karibu.
Hatujabarikiwa sana lakini hivyo tuko nayo tunashukuru,
Hiyo kidogo ndio mahali ndugu yangu.
si ndio? Hebu ningependa kujua kwa sababu ndio maana nimesema tupitie hapa kabla tufike station, maybe uweze kutuelezea exactly hii maneno ilianza namna gani on your side. Kama vile nikikuuliza swali hivi, ndio nyinyi Waislamu mko allowed kuoa wanawake wanne. So kama ulioa huyu kama bibi wa pili, kikwenu ama kidini yenu iko sawa, lakini kikwetu sisi inakuwa kuna kuanga na machallenges kidogo, si unaelewa, kujajiana mara ho mara vile, pia bibi yake bibi anauliza hata mimi niolewe na mwingine.
Yes.
So was there any commotion between you and your first wife or your first wife and the second wife?
Kwangu sijaiona kwamba mke wangu alikuwa na tatizo.
Mm.
Funny thing ilimuinvolve na hii maneno. Nikamjulisha kwamba naomba kupata mke wa pili. Huwa haikui kwamba ati necessarily kwamba akupatie go ahead kwamba unafaa kuwa mke wa pili, but ukishajihisi kwamba unahitaji mke mwingine, unaenda unafanya nini? Unafuata kenye kinafaa kufuatwa.
Kweli kabisa.
Unaenda unachukua mke wako kama uko naye, kama huna mahali unachumbiwa pia.
Lakini kwa hii karne ya sahii hakuna mambo ya kwenda kuchumbiwa bibi. Nikamweleza mke wangu, kaniambia kama hivyo ndio umeona sawa.
Hebu tulia hapa hivi. Kuja hapa hivi. Naona cameraman wangu akisema hakuoni vizuri. Hapo sawa. Yes.
Nikamweleza. Akaniambia haina tatizo kama ushaamua. Hana budi kwa sababu hawezi nibadilisha. Nikamweleza kuna fulani na fulani naye na nitakuja nifanye nini? Nikutanishe. Nikamleta, tukaingia chumbani, wakaweza kupatana hadi mama alikuwa. Sasa cha kushangaza ndugu yangu mimi ni wakati niliposafiri hakukuwa na incident ya kwamba ati inaweza nipatia second thought kwamba ati kunaweza haribika jambo hapa nyuma nikitoka. Nilipopata simu napigiwa, naambiwa, nikiulizwa kwamba niko pande gani. Nikamwambia mimi niko kibiashara. Kuna shida nyumbani? Ananiambia ni muhimu wewe ukifika, cause kuna vitu siwezi kuelezea wapi kwa simu.
Nyumbani. Kwa simu, yes, kwa simu.
Nikamwambia haya, nitakuwa huko baada ya muda siku ngapi?
Mbili.
Na nilifanya hivyo. Ilibidi nikatize kazi zangu ndio niweze kufanya nini?
Kurudi nyumbani.
Sasa nilipofika hapo, hata mimi mwenyewe sikuhudhuria hata mazishi ya mke wangu. Kwa sababu siwezi sema ati mwekeni nikuje. Hapana. Nilipofika nikaambiwa 1 2 3 ili happen hapa. Sasa ikabidi nianze kuulizia watu ni nini iliendelea, cause hakuna mtu mwenye ananieleza lolote. Mimi nipo tu. Nipo. Ushajiuliza kwamba uko na watu hapa more than hata 10. Lakini hakuna mwenye anakuja kufungulia roho akuambie kwamba baba fulani kuko 1 2 3. Huyu ni mtu tulianza naye kutoka chini vile nilikwambia. Kutoka naye chini kabisa. Na kumchukua kuambia kuchumba huyu mwingine kwamba nataka awe mke wangu wa pili. Si ati ni kwamba ati kisa niko na mapeni ama kisa sijui niko na maisha ya hali ya juu. Nilitaka tu nikuwe na msaidizi wapi? Maana hii maisha ya wanawake hii inafikaga mahali kwamba wako zile masiku zao. Unapata? Na labda wewe pia unataka haja yako ifanye nini?
Ifanyike.
Itimize. So nikasema acha nichukue nani? Wa pili. Sasa hapo ndio nilifanya kwamba wacha niongeze wa pili, ndio kwa sababu saa zile nina haja zangu nafanya nini?
Unatimiza.
Timiza. So hapo hivyo shida yangu inaingilia wapi? Ndio huyu aweze kufanya vitu zile amefanya.
Kabla maybe tuingie kwa kati ya wewe na mke wako, wacha nirudi kidogo nyuma.
Naam.
Mahali umesema alizikwa siku 2 before ufike, si ni kweli? Wakati ulifika uliambiwa aswa kifo chake kilitoka wapi? The story ambayo ulipatiwa.
Hapa baada mimi nimefika nikapata kwamba kuna habari zenye haziniingii. So ikabidi nifanye nini? Kuna daktari alikuwa wa familia. Kumhoji akaniambia kwamba alipokuwa akitibiwa pale, kwa alikuwa anaenda pia anamwatendia. Alifanya nini? Aliniambia kwamba mke wangu ni kama, so hapo pa kwamba alifika kiwango kwamba hadi ni vipi? Huyu si anapika ndani. Unapata? Si anapika ndani, kuna mtu wa kupika ndani. Hata mamangu akija haingii jikoni. Tu inakuwa vipi? Unajua hapa kuna kidogo, kuna tashwishi hapo.
So daktari alisema shida ilikuwa nini exactly?
Ndugu yangu. Ushakaa hivi mpaka unajiuliza ni nini inaendelea kwa haya maisha, unajua. Daktari baada ya mimi kumkuta, ilifika mahali akakuwa ni kama ako hostile kidogo, but akaniambia mke wako malaria.
Malaria.
Yeah.
Malaria inaua mtu na siku 2.
Hapo sasa ndio swali.
Wewe ukitoka hapo ukiondoka ukienda kazi, mke wako alikuwa na any sickness?
Mke wangu nilimwacha akiwa ako salama kabisa.
Alikuwa poa kabisa.
This issue iko na maneno.
Hapo ndio sasa mimi nilishindwa kuelewa kabisa.
So if the doctor said it was malaria na sahii tunapata something to do with poison, kwamba nani walimweka poison huyu bibi yako, unajua she has a lot to answer.
Hapo ndio nakwambia ndugu yangu, hapo hata sasa sielewi kabisa. Sasa unajua huyu daktari ni mtu amekuwa kwa jamii yangu hata kabla. Unaona? Hata kabla ya mimi kuzaliwa.
Aya, ah.
Yeah. Si mtu mdogo ati utasema ati ako na miaka 28 ama 30. Ni mtu mzima. Ni mtu mzima. Na mimi kushangaa akiniambia ni malaria na hapa kwamba ndio hivyo tumeona kwenye zile arafa za mke wangu huyu, ni vitu mbili tofauti. Hata mimi zinanipea kiwewe kwamba sielewi naanzia wapi.
Wow. Okay. Tutoke hapo. Nikuulize, relationship between your mother and your late wife ilikuwangaje?
Mke wangu na mama yangu, mimi sijaiona tashwishi. Sijaiona tashwishi yenye naweza sema kwamba kuna kitu nilikuwa inaweza niambia kwamba huyu kuna shida na yeye. Nikisema hivyo nitakuwa naongea urongo.
Na kama hakukuwa na shida yoyote kati, okay, wakati si ulioa huyu wa pili kama ule mwingine wa kwanza ako bado.
Yes.
So I want to know, wakati ulioa huyu wa pili, mamako ule wa kwanza ama wa pili, ni nani alikuwa rafiki yake sana? And how was the reaction from her side wakati ulioa bibi mwingine wa pili?
Nilivyokuambia kwamba mke wangu wa kwanza hakuwa na shida.
Hakuwa na?
Hakuwa na shida.
Okay.
Hakuwa na shida kwa sababu Kenya yeye aliniambia kama unaleta huyu na hatobadilisha kenye kiko baina yangu na wewe, mimi niko sawa. Unaona? Kwa sababu tulikotoka naye sidhani kama kuna kitu inaweza kuja ingi kati yangu mimi na yeye. Kifanya nini? Kinikosanisha naye. Na ndio baada ya kunipa hiyo kwamba nenda ukafanya unavyotaka wewe, nikasikia niko huru, niko huru yani.
Uko huru.
Lakini huyu wa pili, cha kushangaza, kuna muda nishaingia ndani kidogo nikawakuta wakizungumza. Ushaona unaingia mahali hivi unapata watu wakicheka, lakini dakika mbili tu umeingia hivi kumekimya.
Yeah.
Sasa hapo ndio sasa nikashindwa ni nini, mpaka nikauliza, huenda mlikuwa mnacheka lakini mbona sasa tena mmekimya? Si muendelee tu kucheka. Sasa umeingia, sasa tunafaa tuzungumze mengine, unajua?
Yeah.
Sasa hayo mengine ndio mimi sijui ni yapi. Ndio sijui kabisa.
I think your wife should be answerable for a lot of questions here, and also your mother, because I don't understand why and how mtu anaweza toa mwingine uhai in the name of hataki huyu mtu oleke kwake.
Unajua kuna watu nitasema kwamba kuna wamama ama kuna, okay, hata niseme kuna watu tu yani
Kweli. Kweli.
wanakuwaga na ile kwamba if hii party ikiingia hapa nitakosa. Kuna watu wanakuwaga na sampuli fulani, lakini sasa nashindwa unakosa nini? Na kama saa mke wangu nashindwa ndio wafanye hivyo, ni nini alikosa?
Hata mimi hiyo kitu inashangaza sana.
Au niambie, nimemwekea mtu biashara, anapata pesa yake, hakosi lolote. Wakaweza kuja hapa, itakuwa pia tujue zaidi chanzo ni nini. Chanzo ni nini?
Why? Guys, as you can see and hear, mambo iko venye ambavyo yalivyo. We are trying mahali penye sisi tungeweza kusikia, but I decided not to take Her direct to the police station because you understand our policemen nowadays, eh? But unfortunately ama fortunately tumesikia kutoka kwa huyu ndugu yetu. Amesema nimsikize peke yake kwanza, nisikie vile ambavyo atanielezea the whole story because I did not understand what exactly was happening. Yes. My brother, I'm really sorry.
No.
Hata mimi niko mgonjwa mgonjwa kidogo, lakini usijali, mambo itakuwa sawa.
Ndugu yangu, ndio hilo nasikia Waswahili wakisema mwiba wa kujidunga huambii pole.
Yes.
Ndio hii yangu hii sasa nimejidunga mwenyewe kweli.
Okay, Mr. Umesema mwiba wa kujidunga. What do you mean by that?
Ningelikuwa kwamba sijavuka sakafu ya kwenda kutafuta wa pili, haya yangefanyika.
Wa kwanza maybe angekuwa bado hai.
Angekuwa bado hai kweli.
Kuna wanaume wengi ambao maybe they find themselves in the same shoe ambayo wewe uko, ama maybe ambao wanatamani kuwa kama wewe, kuwa na wake wawili, maybe after umepata kazi na nini na nini. What can you advise that person?
My brother. Usione punda amebeba mzigo ukafikiria ni raha. Uko hapa nyuma unazindikisha na kijiti. Toa mzigo. Uone punda wako atakuwa namna gani.
Jibandike huo mzigo.
Jibandike.
We. Kweli. Kweli, kweli, kweli.
Si mchezo ndugu yangu. Si mchezo kwa sababu unajua kitu moja nitakwambia ndugu yangu.
Yeah.
Sio kila mtu unaona unadhani ya pamba. Huyu mwanamke hata kama uko na mmoja. Unajua ni sasa hata nikupatie mfano kidogo. Watu wanatemu wanyama. Sasa unamchukua simba unamweka hapa. Unamkuza kisha kuwa anakuonaga kama nini?
Mama yake ama mwenye
Kama mama ama babake. Lakini akisikia njaa
anakutandika. Anakula, anakukula.
anakula. The same thing. The same thing. Hawa watu ukishaweka mmoja hapa ndani, vumilia. Vumilia. Kwa mwenye anafikiria kuleta wa pili, ndugu yangu, chunga ujitie taa kitanzi hapo. Jitie kitanzi. Watu hujitia kitanzi ndugu yangu.
Wenyewe tu.
Ndio anakaa anaona kwamba hii mzigo hii nitaiondoka vipi? Watu jitoa kitanzi bana. Jitia kitanzi hapo haraka haraka.
Yes. Mi kitu naweza kakwambia ndugu yangu. Ningependa kujua hii story kabisa nini, kwa sababu vile mambo yalivyo yako hivyo hivyo, but acha tuone kama tutaongea na mke wako hapa tusikie.
Naam. Hapa. Aje hapa.
Yeah.
Ndugu yangu, unaona kama unataka kuona maiti nyingine huku.
Nimesema tuongee na sisema ukue hapo.
Oh. Mimi sioni kama nina nguvu ya kuzungumza naye kwa sababu ndugu yangu sina hiyo nguvu.
Yes. Yes.
Sina hiyo nguvu na roho niko nayo saa hii ni balaa.
Okay.
Sijui tutaifanya vipi.
Wacha nini nione venye ndapanga. Juu ningependa kumsikiza pia story from her side, nione vile mambo itakuwa, alafu tuongea. Sawa.
Pambana ndugu yangu. Mimi nilishapambwa.
Shukran sana my people from wherever you are. Manze, nimekuwa niko low kidogo. I don't know what is happening right now, but I think everything will work out with time. So be blessed wherever you are. Kama usiku lala salama, kama ni mchana shinda salama. Asante.